Badilishe jina lako kuanzia leo. Mwambie Yesu, na kungoja unitokee, nahitaji unitokee. Uliyekutana na Amosi aliyekuwa anachunga kondoo, anafuata mikia, hakuwa na maisha ya kujitegemea, aliwekwa kuwa mlinda mikuyu, aliwekwa kuwa cowboy, aliwekwa kuwa bushman, alikuwa kama amenunuliwa au pengine ameajiriwa kupalilia migomba, lakini Bwana akamtokea. Ndiyo yule aliyemtokea Gideoni wakati amejificha. Bwana akabadilishe jina lako, akabadilishe hali yako, akainue maisha yako.
Amen.
Ndio maana mimi sijawahi kuzimia moyo kwa hali yoyote, kwa sababu ninajua yupo anayeweza kubadilisha maisha ya mtu. Sema, Bwana Yesu, niko tayari. Hautapata shida yoyote kuanzia leo, kwa sababu unamsikiliza mdogo wake na Yesu.
Habari njema kwa Watanzania wote, ni saa ya urejesho na mdogo wake Yesu.